Tumekubaliana tutakuja kuwa na kikao cha pamoja kati ya serikali ya Tanzania, UNHCR pamoja na Burundi, tufanye mapitio ya haya yanayojitokeza ili sasa tuimarishe usalama wetu, tuimarishe kutoharibiwa kwa mazingira, tuimarishe mipaka yetu na tuendelee na mambo ya kiuchumi, na Watanzania na Warundi tufanye biashara. Tumeweka utaratibu mzuri na tutaendelea kuwa na vikao vya kuzungumzia swala la usalama kwenye makambi yetu, lakini swala la uharibifu wa mazingira kwenye makambi yetu, lakini pia swala la kuimarisha mipaka ya haya mipaka yetu, lakini muhimu zaidi ni kusimamia usalama kwenye nchi zao, na Tanzania imefanya kazi hiyo vizuri. Mnatambua Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, ambaye amekuwa msuluhishi pale nchini Burundi, amefanya kazi mzuri ya kuzungumza na Burundi kuhakikisha usalama unarejea, na sasa tunaona usalama wa Burundi unaanza kurejea. Kwa hiyo tunawahamasisha Warundi sasa warudi nyumbani ili wakajenge nchi yao, washiriki maendeleo ya nchi yao, na sisi kama Tanzania na kama Burundi nchi jirani tutashirikiana katika kufanya kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana pande zote mbili, lakini muhimu zaidi ni usalama wa nchi zetu Burundi na Tanzania kupitia kwenye mipaka yetu. Na tunashukuru kwamba kikao hiki kimezungumza mambo mengi. Masuala ya usalama pia yamekuwepo, lakini masuala ya maendeleo ya kielimu na sayansi ya teknolojia, lakini pia na namna mzuri ya kuendesha nchi zetu kwenye miradi ya maendeleo ikiwemo na ujenzi wa miundombinu. Hayo yote yamezungumzwa kwenye kipindi hiki. Japani wametenga kiwango cha fedha ambacho nchi wanachama au nchi za Afrika zinaweza sasa kutumia fursa hiyo kuweza kutumia fursa hii ya kukopa, lakini kupata ufadhili, lakini pia iko fedha imetengwa kwa ajili ya kuboresha maeneo mengine kutoka serikali ya Japani kwa nchi zetu. Kwa hiyo kwa Tanzania kama nilivyosema juzi, ni fursa kwetu kuhakikisha kwamba tunautumia nafasi hiyo kwa kuandika maandiko mbalimbali ya kwa ajili ya kuweza kupata sapoti hiyo ya fedha ambazo zimetengwa na Wajapani. Lakini jambo kubwa ambalo limesisitizwa ni kujenga uchumi wa nchi zetu, na katika ujenzi wa uchumi tumesisitizwa sana na tumelizungumza uimarishaji wa mahusiano na sekta binafsi. Sisi kama Tanzania na katika eneo hili nalo tumejikita vizuri, na ndio kwa sasa tunaita wito wa ujenzi wa viwanda ili na sekta binafsi ndio zinajenga. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba sekta binafsi zinashiriki kwenye ujenzi wa uchumi wa nchi zetu.